Na shida hata zaidi.
Huenda kaunti ya Kilifi ikakabiliwa na janga kubwa la kibinadamu kufuatia viwango vya maji vya mto Sabaki kuendelea kuongezeka na kuvunja kingo zake na kuanza kumwaga maji yake kwenye mashamba yaliyo karibu na mto huo. Mvua kubwa inaonyesha kwenye kaunti za Nairobi, Machakos na maeneo mengi ya Ukambani imesababisha uharibifu mkubwa, huku maji ya mvua hiyo yakifuata mkondo wa mto huo Athi, ambao ndio chanzo cha mto Galana unaobadilika jina na kuwa mto Sabaki unaoingia kwenye bahari Hindi huko mjini Malindi. Kulingana na Francis Ndondo, mkazi wa Bombi kwenye kaunti ndogo ya Magarini, mto huo tayari umeanza kuathiri shughuli za kilimo ambapo ekari 40 zimeharibiwa. Mwakilishi wa wadi ya Magarini Tom Charo anasema vijiji 6 vimeathiriwa na mafuriko hayo. Gavana Gideon Mung'aro amewahakikishia wakazi kwamba serikali yake inafanya kila juhudi kuwaepusha na athari zaidi za mafuriko.
Kwa kweli imepata hili janga la mafuriko, na katika eneo zima vijiji karibu 11 vyote vimeweza kusombwa na mafuriko, hasa maeneo ambayo wananchi wanalima.
Tunaomba gavana wetu pia akaweze kuliangazia hili jambo kwa zile sehemu ambazo zimeathirika ndani ya Kilifi, gavana akaweze kuangalia na kuhakikisha kwamba kama ni madawa ambayo yanaweza kutumika kwa kutreat maji yakaweze kufikia watu kwa wakati ambao unafaa.
Ikiwa mtu ameweza shamba lake limeenda, ukimletea blanketi itamsaidia vipi? Hilo siwezi sione kwamba inaweza kumsaidia, kwa sababu anahitaji usaidizi ambao unaweza kumnufaa kwa maisha yake na watoto wake na jamii yake kwa jumla, kwa sababu shamba limeenda, amebaki hana alipo.
Ilianza jana, kila familia zile zote ambazo zimezungukwa na maji tumepata dau tunatumia kupeleka chakula. Wale ambao maybe tunapata huko wana shida tunawatoa. Kama pengine kuna mgonjwa ama nini. Kwa sasa vile vijiji ambavyo vimezingirwa na maji hatujapata tatizo lingine la dharura, lakini tuko na watu wetu wako alert kila mahali.
Tukitoka Kilifi tuje hapa Nairobi.